Yes, mwendelezo wa Stories Mob kupitia Daily Dose ya SamMisago TV na mimi ndo Mr. Update wako, nafahamika kama Danzo. Jana nilikusanua kuhusiana na sports updates, ambapo moja kati ya sports update kubwa ambayo ilikuwa ikisambaa sana jana ni ile tweet ya MOODEWJI baada ya kutweet kwamba amejiuzuru kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club. Ilikuwa ni moja kati ya shocking story kwenye mitandao ya kijamii, ilienda so much trending na vitu kama hivyo, na ile story ya Haji Manara kukubali kwamba Mtibwa Sugar wameshinda na hakuna tena doubts wala hakuna kisingizio, excuse na vitu kama hivyo. Sasa achana na hiyo story, ni kwamba leo inayo trend ni ile tweet ya MOODEWJI akidai kwamba kile ambacho kilitokea jana kwenye akaunti yake ilikuwa ni bahati mbaya. Kupitia ukurasa wake wa Twitter pia alitweet maneno ya Kiingereza ambayo yanasomeka: kilichotokea kwenye akaunti yangu jana ilikuwa ni bahati mbaya. Tuko pamoja, tutarudi kwenye ligi kwa ukubwa zaidi. Tunajipanga kwa ajili ya ligi. Tunawapongeza Mtibwa kwa kuchukua kombe. Mimi ni Simba dam dam, nitabaki kuwa Simba. So hii hapa ni tweet ambayo imetokea kwenye Twitter account ya MOODEWJI, ambapo ameendelea kudai kwamba ile ambayo kilitokea jana kilikuwa ni bahati mbaya. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza ilikuwa bahati mbaya kwa maana kwamba alitweet akiwa amelewa, alitweet akiwa na hasira sana, au ilikuwaje, na hakuna ambaye amepata majibu. Lakini so far utani umezidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, na moja kati ya washikaji ambao ni club wanashabikia sana klabu ya Yanga, Steve Nyerere, yeye ameendelea kuweka utani mkubwa sana kwa MOODEWJI baada ya tweet hiyo hapo, ambapo waliposti picha yake na kusindikizia na caption: MOODEWJI, umenifurahisha sana, umetest mitambo, mazuzu wamechanganyikiwa. Da, duniani hapa tutafute hela, maana hela ndio kila kitu. Mo akifungwa tena anatesti tena, utesti tena, sawa baba. Hakuishia hapo, alikuja tena kuposti picha nyingine ikiwa inamuonyesha akiwa ofisini kwake EFM na kusindikizia na caption: MOODEWJI, sijakuzoea hivyo, simamia kauli yako kaka, na kujua misimamo yako, mbona unataka kufeli? Ile kauli ya jana ndo kauli ya wanaume wenye msimamo. Afu kaeka kucheka sana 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 sana. Lakini ukiendelea kuangalia kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba watu wameendelea sana kuitania klabu ya Simba na mashabiki zake pamoja na msemaji wao Haji Manara. Wamechukua video za Haji Manara alivyokuwa akijigamba kutoa zile tambo zake kabla ya mchezo kwa kudai kwamba Simba kila game inayokuja ni kushinda, kila kikombe ambacho watashindania watashinda na vitu kama hivyo. Anyways, it's just a game, unajua kuna kushinda, kushindwa au kutoa draw, au sio wanangu wa Simba? Anyways, tutaendelea kukupa update zaidi kuhusiana na story hii na nyingine kali. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea tu kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, Twitter SamMisago TV, Instagram SamMisago, Facebook SamMisago.